Mr. Speaker, I beg to give notice of the following motion. That aware that period poverty refers to the common challenge plaguing women globally, wherein they are unable to attend schools or work as a cause of lack of funds for sanitary products, that is both a health risk and a signal of gender inequity.
Ni tukio hili la seneta mteule Gloria Orwoba kutimuliwa bungeni nchini Kenya, lakini wenzake wakamtetea kwa kusema alikuwa kwenye kipindi cha hedhi na ndiyo maana suruali yake nyeupe ilikuwa na doa jekundu, ikizua gumzo kuu nchini Kenya. Katika pendekezo lake bungeni, Orwoba anaitaka Wizara ya Huduma za Umma, Jinsia na Usawazishaji kutoa taulo za kike haswa kwa wanawake wasiojiweza na shule za umma mashinani, hatua ambayo imekumbatiwa na wengi wa Wakenya.
Hizo ni vitu zenye wangekuwa wameshaanza kitambo sana, wangekuwa wanapatia mashule zote. Actually, every school is supposed to be distributed with sanitary towels. It's a very good thing. One, ita help a girl child kwanza ya kumashinani. Most of the girls mashinani wanakosa kwenda shule for maybe 3 weeks, maybe, oh, not 3 weeks, like 3 days ama a week because of lack of sanitary towels. So itakuwa a very good thing. I hope kila mtu atakubaliana na hii motion to help our girl child pale hivyo mashinani. Most of them are not open-minded, wanaogopa kuongea na wazazi about menstruation flow and such thing. So kupata hiyo sanitary towel inakuwa shida mingi sana.
Seneta huyo pia anaitaka wizara hiyo kuhakikisha kuwa shule za umma hazikosi vyoo na maeneo ya kuoga yaliyotengwa kwa ajili ya wasichana, huku yakiwa na bidhaa za usafi.
Watoto wa shule wanasaidika, lakini sasa kama sisi wamama, mtu ako kwake, hiyo shughuli ni yetu, unajipanga.
Takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa mmoja kati ya wasichana 10 nchini Kenya hukosa shule kila mara wakati wao wa hedhi na hivyo basi kuathiri masomo yao. Wajibu unasalia sasa mikononi mwa bunge la kitaifa ambako mswada huu unatarajiwa kuwasilishwa, kujadiliwa na hata kupitishwa, kuona kwamba changamoto anazopitia mtoto wa kike wakati wa hedhi zinatatuliwa. Davis Mberia, Nairobi, Kenya.